Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo sasa hivi tumeona muunganiko wake umekuwa ni mkubwa mno katika kuhakikisha kwamba ile heshima pamoja na taadhima ambayo imeweza kupewa miaka mingi iliyopita inarejea. Ikumbukwe klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika sajili zilizopita iliweza kuhakikisha kwamba inachukua wachezaji na kuweza kuwasajili ambao wenye nguvu na watakaoweza kuijenga Simba yenye ubora na nguvu zaidi ya ile Simba iliyopita ambayo watu pamoja na mashabiki wengi walikuwa wakipitia maumivu kwa kipindi cha muda mfupi. Simba Sports Club kupitia uongozi wake, na nzungumzia mwakilishi na msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally, amezungumza live na waandishi kuongea mambo mengi ambayo huenda kwa timu ya Simba yamekuwa yakichochea wao kuweza kuanguka na kudondoka kwa upande mmoja ama upande mwingine. Kuna mchezaji Shomari Kapombe ambaye sasa hivi kuna asilimia 90 za kuondoka klabuni hapo wekundu wa Msimbazi Simba, kwani kuna timu ambazo tayari zimeshaonyesha nia ya kumchukua hasa kwa mkopo, lakini bado timu ya wekundu wa Msimbazi Simba inaonyesha kuwa na uhitaji wa mchezaji huyo Shomari Kapombe licha ya kuwa ukongwe wake tayari maji yanaelekea tena mwishoni, hayo maji yanaisha, yani umri kama unaenda kukata upepo tena mwishoni. Tunajua wachezaji siku zote kuna umri ambao wanakuwa wako moto sana, lakini kuna umri wakifika wanakuwa kama wanaishiwa hivi, na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yakizungumzwa zaidi na Ahmed Bin Ally. Lakini tumeona komenti, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza na kutoa maoni yao tofauti tofauti katika hili ambalo linaendelea. Nawe pia kama shabiki usichoke wala usisite kuacha ujumbe wako hapo chini. Yani unaweza ukatoa komenti zako katika hili ambalo linajadiliwa sasa hivi na kuelezwa na kuzungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho Simba imeonekana ikikipitia zaidi.